Mbona anataka kwenda kinyume na sheria zetu? Huyu kijana atakapokuja na wale kuku wawili, nitajua cha kufanya ili nimsaidie.
Kimekukuta nini mpenzi wangu? Mbona unalia?
Michael, nakupenda sana mwenzako. Na sitaki mimi niumize moyo wako. Ila utanisamehe sana Michael. Sijui nianzie wapi mpenzi. Mpaka sasa sijielewi. Michael, naenda kuolewa na mimi si mimi, nimelazimishwa na babangu mzazi.
Unasemaje Yasinta? Yaani uolewe na mimi unaniacha na nani? Yasinta, mimi nakupenda. Yaani uolewe, mimi unaniacha na nani? Tambua mimi nipo nakupenda. Ukiolewa, mimi sura yangu nitaweka wapi?
Mama. Mama.
Vipi tena mwanangu?
Unajua mama, sielewi.
Huelewi? Huelewi kivipi tena?
Yaani Yasinta ni wa kunitukana mimi.
Yasinta? Yasinta huyu huyu namjua mimi?
Mama, atakuwa nani mwingine sasa? Mama, kama una mawasiliano naye, kamuonye asije akarudia tena. Kitakachomkuta anakijua Mungu.
Mbe, mbe, mbe. Ishia hapo hapo. Na kama kuna mstari umechorwa mbele yako usiuvuke. La sivyo tutaonana ubaya.
Mama, kwani kuna nini mbona?
We, endelea na kazi yako. Umbea tu.
Mama, sinauliza tu.
Unauliza nini? Tena ukiendelea nitakuja nikuchape viboko. Mbwa wewe. Mama nye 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 nye. Nenda kawashe moto haraka upike.
Asinta, tumekaa hapa takribani masaa mawili.
Ben.
Ila ulichoniambia nitakifanyia kazi.
Sawa mpenzi Michael, nakupenda sana, tena zaidi ya sana.
Nakupenda pia.
Oa. Vipi, mbona mnajiuliza? Kuna msiba?
Si mnaulizwa mbona mpo kimya? Hebu amkeni, simameni. Sema nini? Leo. Dogo. Tena wanaopaswa kusimamisha warembo njiani kwenye hiki kijiji ni sisi. Kwa dakika hii na sekunde hii umepotea mbele ya macho yetu.
Dogo, hata hivi tumekuonea huruma sana. Hizo watu tunatoa sekunde moja.
Mtu amepotea mbele ya macho yetu.
Membo, mbona nini?
Sawa matako.
Asinta.
Eh, baba.
Mniletee kiti hapa.
Alafu jambo.
Shikamoo.
Na
Baba, kuna sehemu nilikuwa nataka niende.
wapi?
Mwakitolyo baba.
Kufanya nini Mwakitolyo?
Rafiki yangu Moses kanipigia simu asubuhi. Akaniambia kuwa kuna mgodi umewaka. Pia akaniambia kuna majina ya share yanauzwa.
Hela ya kununua majina unayo?
Nilikuwa nayo kiasi tu baba.
Sawa. Utaenda kesho asubuhi. Na ukifika muulize bei ya majina. Alafu utanijulisha, sawa?
Sawa baba.
We Michael, Michael, we Michael.
Kumbe kaka.
Vipi wewe? Umekuwaje? Mbona sikuelewi?
Hapana kaka, niko sawa.
Uko sawa? Uko sawa wakati unaonekana uko sawa?
Kweli kaka, siko sawa.
Kuna nini kimekutokea?
Yasinta kaka.
Yasinta? Yasinta amekuwaje?
Kaka, Yasinta anaolewa.
Yasinta, kwa hiyo unataka asiolewe? Eh? Kwa hiyo wewe na Yasinta mna mahusiano?
Kaka, Yasinta nampenda sana mimi.
Kwa unajua kinachoenda kukutokea wala usingekuwa unateseka na huyo Yasinta. Hapa nikipata au kuku wawili tutaongea mengine juu yako.
Vipi kaka? Kaka, vipi?
Hapana, fanya hivi. Tangulia nyumbani, tutakuja tuongee. Sawa Mike?
Sawa kaka.
Unajua sielewi mpaka dakika hii maji.
Vipi tena da?
Unajua jana tulipoachana nilikimbia, nilifika sehemu nikakaa.
Ehe, ikawaje?
Si akanitokea tena huyo jini. Nikataka kukimbia. Akaanza, "Oh, usinikimbie, usiniogope, mimi ni mtu mwema tu kwako." Nikakosa pozi, kabidi nimsikilize. Unaona? Akaanza kuniambiaje? Unajua wewe ni kijana mzuri sana, hutakiwi unafanya masuala ya ukabaji, natakiwa uachane nayo, kisha ukao utafakari. Mimi nitakuja nyinyi siku babu. Hadi maneno yani nilikuwa siyasikii, nile nilikuwa nimebaa. Akasemaje? Mimi naenda, nitakuja siku nyingine. Akapotea nikiwa naona tena hivi hivi kwa macho yangu. Babu, nilichomoka mbio. Hey.
Da. Da. Unajua tumeshatimba kama maji, tumeshavulia nguo tayari. Inatupasa tuyaoge tu.
Hatuna ujanja.
Hatuna namna maji. Hatuna namna.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Inabidi tukaze kama watoto wa kiume. Sisi ni wanaume da.
Usijali.
Inabidi tukaze kabisa.
Usijali. Yaani usijali.
Mkuu, nimezunguka himaya yote mkuu, sijafanikisha kuwaona misukule.
Nyama
zinaliwa.
Nyama
zinaliwa.
Nyama
zinaliwa.
Mzee Bukwaya.
Naam mkuu.
Zinahitajika nguvu za ziada.
Sasa mkuu, hizo nguvu za ziada nitazipata wapi mkuu?
Mzee Bukwaya.
Naam mkuu.
Usijali. Ngoja niende kwa mwalimu wangu.
Sawa mkuu, nimeshakuelewa mkuu.